Kwa nini mpaka sasa hamjamuua?
Mkuu, tunaomba utuongezee siku.
Kwa nini mnapopewa kazi mnakuwa wazembe namna hii?
Samahanini viongozi wetu, tunaomba mtupatie muda kama alivyosema mshirika mwenzangu.
Sawa, tunawapa siku 5. Hakikisheni huyo mtu ameshakufa.
Tunawashukuru viongozi kwa kutupa hizo siku. Tunawaahidi hatutawaangusha.
Sawa, niwatakie kazi njema. Mnaweza kwenda kupumzika vijana.
Asanteni viongozi kwa kutupa ofa leo.
Tunapaswa kuwa makini na hawa vijana, vinginevyo watatuangusha.
Usijali kuhusu hilo.
Sawa, nimekuelewa. Tunaweza tukaendelea na mambo yetu.
Oa dogo. Dogo, samani mara moja. Samani. Mambo vipi? Kama kawa. Dogo samahani. Kiukweli mimi ni mgeni kwenye hichi kijiji. Umecheki sasa kuna dem moja hivi namuulizia. Sijui unaweza ukawa unamjua. Huyu dem mnamfahamu kweli huyu?
Hawa dada wa hivi humu kijijini kwetu hawapo.
Hamna.
Yaani hawa dada kuna kijiji hivi hapo mbele hivi. Hapo mbele. Wewe tembea tu. Hapo mbele kuna kijiji hapo mbele kingine, hawa dada ndio wanapatikana hawa.
Kwa hiyo yani maana yako kwamba hichi kijiji nikipite, baada ya hiki kijiji kuna kijiji kingine.
Hivyo.
Ndio hiyo pesa inapatikana.
Kwa hiyo ukifika kule unampata. Sema huku kwetu wasichana hivi
Kwa hichi kijiji mwanangu hamnaga peace eti?
Hapana huku.
Sema nini boy? Hamna noma kaka mkubwa.
Nyama mwana.
Fresh. Laza shikamoo. Kweli hiki kijiji sio poa. Poa. Blaza, wewe si nimekupita kule nikakusalimia kabisa hujaitika, sio wewe?
Dogo, kama unajipenda rudi ulikotoka.
Blaza, sasa nawezaje kurudi nilikotoka ile hali ninakoelekea sijafika? Yaani safari yangu sijamaliza afu nirudi nilikotoka? Hamna, hiyo kitu haingii akilini blaza. Serious kabisa.
Dogo, huwa siongei mara tatu. Rudi ulikotoka.
Ya hata kwa dawa. Yaani safari yangu sijaimaliza nirudi hata kwa dawa.
Jana umepewa onyo la kwanza, hukutaka kulisikia. Hili ni onyo la pili, rudi ulikotoka.
Sikiliza blaza, nikwambie. Unavyoona sawa, yaani haiwezi kaingia kabisa akilini mimi kurudi nilikotoka, ile hali ninakoenda sijafika, safari yangu bado ndo kwanza mbichi, alafu nirudi. We vipi? Yaani hichi kijiji bana, mmekaa kishamba shamba kweli.
Hujasikia, la pili pia hujasikia. Nakupa onyo la tatu, naomba urudi ulikotoka.
Hiyo haipo.
Wewe kijana, hebu njoo hapa. Sogea hapa. Sogea wala usiogope kijana. Mimi mtu mwema kabisa. Sogea hapa. Habari yako?
Salama.
Kwema huko utokako? Nipe mkono wala wewe usiwaze.
Shikamoo.
Marahaba, habari zako nyumbani?
Salama.
Sogea hapa kijana. Kijana, kwa nini unakuwa na mashaka na mimi?
Yaani mzee wangu mimi sikufichi.
Ndio.
Kwanza kama unavyoona mimi ni mgeni. Sawa? Ni mgeni. Nimekuja kuna kitu kimenileta.
Ndio.
Sasa wakati natembea tembea kuna kijana wa kwanza nimekutana naye nikamuonesha kitu ambacho kimenileta.
Ndio.
Akaniambia hicho kitu hakipatikani kwenye hiki kijiji. Akaniambia niende kwenye kijiji cha pili. Nikasema sawa. Sasa watu wengine ambao niliokuwa nakutana nao mzee wangu, walikuwa wananitisha mimi.
Ndio.
Yaani kila ninayekutana naye ananitisha mimi na kuniambia nirudi nilikotoka. Yaani nirudi mjini niahirishe safari yangu. Wa kwanza nimekutana naye akanikanya, nikakutana na wa pili akanikanya, wa tatu akanikanya. Nilivyokutana na wewe tena nikajua tayari na wewe ni miongoni mwa wale wale watu. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi asilimia ni ndogo kabisa mzee wangu. Sikufichi.
Shukuru Mungu kijana wangu umekutana na mimi. Kwa sababu wale watu ambao ulikuwa unakutana nao ni hatari ndani ya hiki kijiji.
Nini tena mzee, unaendelea kunitisha tena vile vile.
Sasa ndugu yangu ambaye wewe unalingana kama mwanangu.
Sawa.
Cha msingi unaweza, mimi nilikuwa naenda huko. Kwa hiyo tunaweza kwenda nyumbani kwangu ukatuliza akili yako tukajua mambo mengine baadaye, kwa sababu shukuru Mungu umekutana na mimi.
Sasa mzee wangu, yani hapo mimi na wewe kuongozana na kwenda nyumbani kwako, nitaamini vipi?
Umesikia kijana wangu? Jisikia amani kabisa. Mimi ni mtu mwema, mimi ni mtu mwema. Najulikana ndani ya hiki kijiji, mimi ni mtu mwema. Ila wale watu ambao ulikuwa unakutana nao ni story ndefu ndugu yangu. Kwa hiyo kabla ya mambo mengine, hebu twende nyumbani. Niahirisha hata sehemu ambapo nilikuwa naenda, hebu twende nyumbani kijana wangu. Wala wewe usiwe na shida. Twende, njia ni hii hapa.
Sawa.
Nifuate nyuma.
Makopo yuko wapi mpaka sasa hivi sijamuona hapa?
Hatufahamu mkuu.
Kikao cha kwanza hakuwepo na hiki tena asiwepo. Asipokuja adhabu itamuhusu.
Makopo, kwa nini kikao cha kwanza hukuonekana?
Sawa Makopo, umeeleweka. Unaweza kujiunga na wenzako.
Asante mkuu.
Mnajua kwa nini tumeitana ghafla hapa?
Hatujui mkuu.
Sasa basi, dhumuni la kikao hiki ni kujadili kuhusu huyu mgeni aliyeingia hapa kijijini.
Asante mkuu wangu kwa kunipa hii nafasi. Nyumbani kwetu kuna mgeni kaja na baba na sijamjua yeye ni nani.
Tunashukuru kwa taarifa yako. Inabidi tufanye kila linalowezekana huyu mgeni asitoke ndani ya hiki kijiji.
Na tena hakikisheni mnaweka ulinzi hapa kijijini ili huyo kijana asiweze kutoka kabisa hapa kijijini. Sijui mmenielewa?
Sawa viongozi.
Kijana, jisikie kama uko nyumbani.
Asante sana.
Hapa ndo kwangu.
Asante.
Ndio maana nilikwambia kijana, twende nyumbani ukatulize kwanza akili. Ingawa sijakufahamu hata jina. Naweza labda kukufahamu jina mwanangu.
Mzee wangu mimi kwa majina naitwa Silas, ila walio wengi wanapenda kuniita Mbuni.
Ndio.
Kwa hiyo kama hautojali na unaweza ukaniita Mbuni tu hivyo hivyo.
Mbuni.
Mzee wangu.
Sawa sawa kabisa bwana Mbuni. Kijana wangu Mbuni, pale nilikwambia twende nyumbani kwa sababu ya wale watu ni watu hatari sana. Kijiji ndani ya hiki kijiji kwao kiko hapa. Na watu ambao waliomo wote ndani ya hiki kijiji wote wako hapa.
Kwa hiyo mzee wangu, yani mpaka dakika hii mimi kuwepo hapa ni bahati mbaya tu.
Ndio maana nilikwambia shukuru Mungu umekutana na mimi mjukuu wake na Kalumiko, ambaye mimi ndio Kalumiko mwenyewe.
Sasa mzee wangu, usalama wangu hapo uko wapi sasa? Kwa sababu umeshasema hichi kijiji wamekiteka wao na tayari hao hao ndo wanaonikazia mimi nirudi nilikotoka. Nafanyeje sasa? Basi mimi hata nilikokuwa nataka niende niahirishe tu. Nirudi mimi, nafanyeje sasa mzee wangu? Naomba nisaidie tu hapo.
Sawa kijana, mjukuu wangu ambaye ni mwanangu Bwana Mbuni, kijana Mbuni. Sicheki kwa mazuri ila nacheka kwa mabaya. Sasa basi, naomba ukae hapa, baada ya siku mbili nikufanyie utaratibu urudi huko ulikotoka.
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana. Yaani naomba unisaidie kabisa kabisa kabisa.
Haina haja hata kunipigia magoti. Naomba jinsi ukae jinsi ambavyo ulikuwa umekaa kijana wangu, kwa sababu wewe ni mwanangu. Ndio maana wanasema hivi wahenga wa kale, tembea uyaone.
Kweli nimeyaona. Nimeyaona.
Sasa kama umeyaona, bado yapo mengine ambayo utakuja uyaone zaidi na haya. Ila najua tu jinsi ambavyo nimekuangalia, kuna kitu ambacho nimekiona juu yako wewe. Ndio maana nimekuambia naomba siku mbili kabla hujaenda sehemu kokote nikufanyie utaratibu urudi huko ulikotoka mwanangu. Sawa?
Sawa.
Jisikie kama uko nyumbani. Sawa?
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana.
Sasa ngoja kwanza nikakuchukulia kama mihogo, sawa?
Sawa.
Huu unatafuna tafuna.
Sawa mzee wangu.
Hapa jisikie uko kama uko nyumbani.
Sawa. Nimeyaona haki ya Mungu. Kukaa tunatembea tembea kwenye vijiji vya watu hatujui hata taratibu zao. Sisi tunaingia ingia tu. Sasa huyu mzee naye tena imani mara niambie nisimuamini, nyingine nimuamini.
Safi kwema.
Shwari kama kawa.
Kama kawa tupo.
Tusikie nini?
Kimya bwana.
Amani inatosha.
Amani ya uhakika.
Ndio.
Ndiyo bwana.
Nimefika.
Bana, samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Ndio. Sasa nimekuita lengo na madhumuni, nina taarifa fupi nahitaji nikupatie.
Ndio.
Pamela yule ndio anasababisha tusifanikiwe hili swala la kumdhibiti yule mgeni.
Pamela kivipi?
Pamela ana mahusiano na yule mgeni. Ndiyo.
Hizo taarifa umezipata pataje?
Mkuu, mimi ni mfuatiliaji sana wa haya masuala.
Ndio.
Kazi yetu na mapenzi huwaga havipatani
hata kidogo.
Sasa mimi siku ile ulivyozungumza tufuatilie haya mambo, tumfuatilie yule mgeni, nilikuja kugundua yule kijana ana mahusiano na Pamela.
Ameanzaje Pamela kuwa hivyo?
Nafikiri Pamela kuna wakati alisafiri kwenda mjini. Huko huko alikokwenda ndiko alianza mahusiano. Kwa hiyo yule kijana pite pite zake amekuja kupata taarifa Pamela anaishi humu kijijini.
Ndiyo.
Na ndicho kilichomtoa kule. Nafikiri akaja mpaka humu kijijini kwa ajili ya Pamela. Yaka.
Ndiyo maana mimi nikafikiri kuna tatizo gani, mbona sielewi elewi? Shida ni nini? Kwa hiyo kumbe Pamela amejihusisha na mambo ya mapenzi.
Ameshaingia kwenye mapenzi, tusipokuwa makini kazi tuna feli. Lakini mkuu, mimi nilishakwambia mtoe uniweke mimi, atatufelisha. Ndiyo mkuu, hatutafika tunakokwenda endapo kama utaendelea kumkazia.
Sawa kijana, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi ombi lako.
Sawa mkuu.
Makopo? We Makopo?
Naam.
Hebu niletee shoka. Nifuatie shoka ndani. Sasa basi mwanangu.
Ndio.
Makopo.
Naam.
Naomba unisikize kwa makini.
Ndio baba.
Nahitaji huyo mgeni asije akatoka ndani. Nisipomkuta we na mimi. Kijana Mbuni. Kijana wangu Mbuni.
Baba.
Hebu njoo hapa. Umesikiliza mwanangu?
Nakusikia.
Mimi naenda shamba.
Sawa.
Ila hakikisha usitoke ndani ya hii nyumba. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Hivi kweli nilichoambiwa hiki ni cha ukweli? Kwamba eti Pamela anajihusisha na mambo ya mapenzi? Hapa sasa inabidi nifikirie vizuri. Kama kiongozi mkuu inabidi nifanyie kazi vizuri. Au huyu kijana anahitaji tu madaraka? Na je, nikigundua kama ananiongopea, hapa adhabu itamhusu. Mimi kama kiongozi siwezi kufanya vitu kwa kupendelea, lazima nitende haki. Na hayo ndio maamuzi ya kuwa kiongozi bora.
Umesikiza mwanangu? Mimi naenda shamba. Ila hakikisha usitoke ndani ya hii nyumba. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Yaani huyu mzata ya. Jamani, sasa mimi nataka kukojoa hapa sana, jisaidije? Sinaenda tu mara moja afu narudi. Kwani wewe.
Kijana itakuwa ametoka ndani, na nilimwambia asije akatoka ndani.
Ha? Kumbe kijana mwenyewe mwepesi hivi kama chipsi kavu.
Mkuu, tusilembe mwandiko, tupite naye.
Ha? Kumbe kijana mwenyewe mwepesi hivi kama chipsi kavu.
Mkuu, tusilembe mwandiko, tupite naye.
Makopo! Makopo! We Makopo! Makopo!
Usijali Karumiko, mgeni wako atakwenda kuwa salama, kwani huyo ndiye aliyebeba dhamana ya hichi kijiji, atakuwa salama.
Pamela, mimi nimekuita. Kuna taarifa nimezisikia mtaani.
Taarifa gani?
Nimesikia taarifa za kwamba umejihusisha na mambo ya mapenzi.
Mimi huyu?
Wewe mwenyewe. Na ndio maana nikaamua nikuite tufanye mazungumzo nijue kati ya uchawi na mapenzi ni kipi unakipenda.
Yaani kwanza ngoja. Ayo mapenzi mimi na mapenzi wapi na wapi? Mwenyewe unajua ninavyopenda uchawi.
Nilipopata taarifa sikuweza kuamini moja kwa moja, ndio maana nikaamua nikutafute, kwa sababu kama unavyojua taratibu zetu, huwezi ukachanganya mapenzi na uchawi, ni vitu viwili tofauti mbali mbali.
Ndio hilo nalijua. Lakini mimi sijafanya hivyo. Yaani mimi kwenye mapenzi hapo niko, yaani niko mbali nayo. Mimi ninavyopenda uchawi tena nijihusishe na mambo ya mapenzi. Huyo aliyekwambia huyo, mimi na mambo ya mapenzi sijui mara nini kakudanganya. Mimi hata huko si.
Kwa hiyo uhakika wako ukoje kati ya hayo mawili?
Mimi niseme tu napenda uchawi, hayo mapenzi mimi siyapendi.
Ah, napenda uchawi.
Napenda uchawi.
Vizuri sana. Nilitaka nisikie nijue kwamba kati ya mapenzi na uchawi ni kipi bora.
Nashukuru sana kwa majibu yako, nimejiridhisha, nitajua cha kufanya.
Basi haina shida.
Nashukuru kwa majibu yako.
Huyo aliyekwambia mimi na mambo ya mapenzi kamuulize tena mara ya pili, lakini mimi huko sipo. Nashukuru kwa ujumbe wako.
Asante.
Haya.
Makopo, kwa nini nilikwambia usitoke na ukatoka?
Ndiyo, nilitoka, ila ni kwa sababu mgeni alidai kwamba anahisi njaa, nikaenda kule shambani kwetu kuchukua mihogo.
Sawa, ila kwa uzembe ulioufanya hadi mgeni amepotea na hajulikani alipopelekwa. Sasa basi, nitajua mimi cha kufanya hadi kijana yule apatikane.
Yaani mzee, utahangaika sana, ila kijana huwezi ukampata kama.
Eyagomabanga. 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 Eyagomabanga.
Vijana, nafikiri mgeni tumempata. Sasa basi, naomba nisikie mawazo yenu. Kila mmoja aweke mezani wazo lake. Ndiyo.
Mkuu, tuna siku nyingi hatuli nyama za watu. Sasa kwa vile huyu tumembahatisha, mkuu, tumle nyama. Amenona sana huyu kijana.
Ndiyo.
Mkuu, nafasi tuliyobaki nayo ni chache. Kama alivyozungumza mshirika mwenzangu, nilikuwa naomba tufanye hivyo.
Mkuu, aliwe nyama. Mkuu, siko mbali na wenzangu. Mimi naona tumule nyama sasa hivi.
Unasemaje mwenzangu?
Maamuzi yote unayo wewe.
Sawa, nimesikia maoni yenu vijana, ila kuna shida moja kidogo. Tuna kikao sasa, naomba twende kwanza kwenye kikao, tutakuja tumalizane naye huyu.
Sawa mkuu.
Hampela nunene naluhampela nung'wana nyanza naluhampela nunene nunene.
Mganga, kwangu kuna matatizo.
Kalumiko, karibu tukae.
Asante sana mganga.
Mzee Kalumiko.
Naam mganga.
Karibu sana.
Asante sana mganga.
Mzee Kalumiko.
Naam mganga.
Huyo kijana uliyemleta
ndio
na ukamweka ndani, yule kijana alibanwa na haja. Baada ya kubanwa na haja, vile vile alikoswa utovu wa nidhamu kwako.
Sawa mganga, nimekuelewa. Ila ninachoshangaa mimi, kwa nini ametoka ndani ya ile nyumba na wakati ulinihakikishia dawa zako hakuna mchawi yoyote anayeweza kuingia mle akafanya chochote?
Kalumiko.
Naam mganga.
Nadhani hujanielewa. Nisikilize kwa makini. Yule kijana alitengenezewa njia ya kutoka nje ili aondoke, wamchukue kwa njia ya kumchukulia nje huko. Sawa? Kwa ndani wasingeweza kumchukua, ila kwa kuwa alishindwa kukusikiliza ndicho kilichomfanya wakamchukua.
Sawa mganga, ila kinachoniumiza mimi, yule kijana tutampataje?
Ndiyo Kalumiko, Huyo kijana utampata na kusaidia kitu kimoja.
Ndio mganga.
Kuna mti wa kwenda kuabudu pale, ukafanye maombi yako yote, umuite huyo kijana, atakuja moja kwa moja mpaka pale kwenye mti. Hapo ndipo utakapomshika.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa, nitafanya jinsi ambavyo umenielekeza mganga.
Unaweza ukaenda Kalumiko.
Sawa mganga.
Saluha.
Vijana, nafikiri ajenda yetu ile ya kwanza ya kumuua yule mtu tulisitisha kwa sababu ya yule mgeni alivyoingia kijijini. Sasa basi, nafikiri mgeni tumeshampata. Tunarudi kwenye ajenda yetu ile ya kwanza. Je, mnasemaje?
Ongea na kusikia.
Mkuu, nimekuelewa hoja yako, lakini unaonaje tukammaliza huyu mgeni kwanza, halafu ndo tukaenda kwa yule wa zamani wa awali? Kwa sababu tukimwacha huyu mgeni tukaenda kwa yule, tunaweza tukaongeza tatizo juu ya tatizo.
Sawa. Ndio.
Mkuu, mimi naona tuanze na yule wa mara ya kwanza ndio tudili naye kwanza. Huyu aliyekuja sasa hivi mgeni tumuache kwanza.
Ndio, nakusikiliza.
Mkuu, mimi naomba tuanze na huyu mgeni kwanza.
Vipi mwenzangu, wewe unasemaje kuhusiana na hili?
Mimi naona tuanze kwanza na huyu mgeni. Huyo wa zamani tumwache kwanza.
Nafikiri nimewaelewa mawazo yenu. Sasa basi, yule mgeni ndio inabidi tuanzane naye, na kesho asubuhi nitaamkia kwenda kumchinja, na nikishamaliza kumchinja tu nitawaiteni tuje kula nyama. Mmenielewa?
Sawa mkuu.
Mkuu, kuna taarifa.
Taarifa gani?
Mkuu, Pamela kaanguka ghafla. Hatujui tatizo ni nini. Povu linamtoka puani na mdomoni.
Una uhakika na taarifa yako?
Ndiyo mkuu.
Shafii, kwa nini umeleta taarifa za uongo?
Sijafika Kilingeni mkuu.
Shafii, usinifanye kama mtoto mdogo. Umenipa taarifa za kwamba Pamela ni mgonjwa na amedondoka ghafla.
Hapana mkuu, mimi sikuja Kilingeni mkuu.
Sawa, nimepata jibu.
Asante mkuu.
Nisikilizeni vijana, kuna mchezo umefanyika hapa. Sasa basi, Makopo nakupa kazi.
Mkuu,
Hakikisha yule mgeni anarudi hapa Kilingeni.
Ndiyo mkuu, nimekuelewa.
Nakupa ndani ya siku 3 nitakupa dawa. Ukimkuta nyumbani, mwagie usoni, utafanikiwa kumleta.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Nafikiri umenielewa.
Ndiyo mkuu.
Adhabu nzito itafuata utakaposhindwa kutekeleza kazi yako.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Makopo, hakikisha ufanye vile nilivyokuambia.
Ndiyo mkuu, nimekuelewa, sitakuangusha.
Wakuu wangu, leo nimekuja kwenu, naomba msaada. Nilipokea kijana wa kutoka mjini, ameweza kuchukuliwa na amepelekwa sehemu ambapo mimi sipajui. Ndasavye mumfashe iyo hose hali ntihagire cyaba. Ndasavye mumfashe cyane, ndabategemea cyane.
Hongera sana kwa kazi nzuri uliyoifanya, na usirudie kumwita mgeni tena, kwa sababu kijana ni mzaliwa wa kijiji hiki hiki, tunaishi naye hapa. Tunakupatia huyu kijana, nenda naye pale nyumbani, kisha utaenda kuchuma dawa, utachemsha mpe anywe. Baada ya hapo, akishapata nguvu, hakikisha unarudi naye hapa. Kalumiki, hakikisha unafanya vile tulivyokuamuru ufanye.
Sawa kuu. Mbuni, Mbuni.
Inawezekana vipi? Kwanza alitokaje pale? Na je, jukumu nililopewa na mkuu wangu nitalitimiza penyewe?
Hakikisha yule mgeni anarudi hapa Kilingeni.
Na je, siku mzee akijua kuwa mimi ndo ninayemfelisha kwa kila jambo analolifanya juu ya huyu mgeni, nitapona kweli mimi? Ila vyovyote itakavyokuwa, lengo tufanikishe. Siwezi tena nikamwangusha mkuu wangu. Kati ya mzee na mchawi, uchawi na bora uchawini.
Makopo, nisikilize kwa makini, sawa?
Ndio.
Nikute umekoka moto, sawa? Kuna kitu ambacho nakifata, nisipokuta moto, we na mimi. Ukifanya ujinga kama uliofanya mwanzo.
Sawa, nimekuelewa.
Hakikisha ufanye vile nilivyokuambia.
Ndiyo mkuu, nimekuelewa, sitakuangusha.
Kalumiko, usiogope.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mtu muhimu kwako. Nimejitolea kukusaidia.
Umemaanisha nini kusema hivyo?
Utafahamu siku zijazo.
Nitakupa dawa. Ukimkuta nyumbani, mwagie usoni, utafanikiwa kumleta.